Sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003 pamoja na sheria ya alama za bidhaa ya mwaka 1963 ambayo imefanyiwa marekebisho kadhaa. Sheria hizi zinaipa nguvu tume kushughulikia masuala ya ushindani katika uchumi wetu wa Tanzania, lakini pia kuhakikisha kwamba soko linakuwa himilivu kutokupatikana kwa bidhaa bandia. Kwa maana hiyo tunasema kwamba uchumi utakuwa huru na hivyo utakuwa na fair play in the economy. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo heshima kukujulisha kuwa semina hii inayofanyika katika eneo hili jijini Tanga ni mwendelezo wa semina mbalimbali ambazo tume imekuwa ikizifanya mara kwa mara katika taasisi za umma na taasisi binafsi, vyama vya kisekta, vyuo vikuu, jumuiya za wafanyabiashara nchini, umoja wa wafanyabiashara ndogo ndogo nchini maarufu kama Wamachinga, wajasiriamali, wanahabari, wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari, na tumekuwa tukitumia pia vikao vya kisheria kama vile vya RCC pamoja na vile vya wilaya DCC. Lengo kuu likiwa ni kuhakikisha kwamba elimu hii ya ushindani na mapambano dhidi ya bidhaa bandia inafikia kwenye kila kundi.
Kwa kipekee kabisa nitumie fursa hii kuishukuru na kuipongeza serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa jitihada kubwa inazozifanya katika kuwaletea maendeleo wa Tanzania wote, ikiwa ni pamoja na kuongeza tija zaidi katika sekta ya uwekezaji, viwanda na biashara, lakini pia kuweka mkazo kwenye masuala ya ushindani na udhibiti wa bidhaa bandia kwa ujumla. Imani yangu wakati mnaendelea na semina hii mtajadiliana kwa kina kuhusu namna ya kupunguza swala hili la bidhaa bandia Tanzania. Kwa takwimu zilizopo, mkoa unaoongoza hadi hivi sasa ni mkoa wa Dar es Salaam kuwa na bidhaa bandia. Kwa hiyo wataalamu watakuja kutueleza mkoa wa Tanga tuko kwenye kategori ipi ya mikoa ambayo ina bidhaa bandia kwa wingi. Tujadiliane kwa kina, je, tunaweza kuzuia bidhaa ya bandia? Na kama hatuwezi, je, tunaweza kutumia mbinu gani ili kupunguza bidhaa bandia? Kwa sababu pia uhitaji wa soko kwa namna moja au nyingine unaweza ukawa unalazimisha uwepo wa bidhaa bandia. Kama idadi ya watu inaongezeka, maana yake mahitaji muhimu ya binadamu nayo yanaongezeka. Je, viwanda vyetu vinakidhi mahitaji ya soko? Maybe hii inaweza ikawa ni moja ya maswali ambayo mtakayokuwa mnajiuliza wakati mnaendelea na semina hii, lakini pia tujikite kwa mkoa wetu wa Tanga. Kesho tukisema kamba zile za nylon sasa ni marufuku kutumika mkoani Tanga, je, viwanda vya kutengeneza kamba za mkonge zina uwezo wa kutosheleza soko la ndani la mkoa wa Tanga? Kama haitoshelezi, tufanye nini? Kwa hiyo kila mmoja sasa hapa atakuwa na wajibu wa kwenda kufanya. Mwenye kiwanda ana wajibu sasa kwenda kuongeza uzalishaji, na mfanyabiashara pia ana kila sababu ya kulinda ushindani wa soko ili kuepuka kuwa na bidhaa bandia.
Kwa upande wetu sisi kama kiwanda, siwezi kusema kwamba changamoto inaonekana sana, lakini ukiangalia kwamba katika soko la wazalishaji wengi wanakumbana na changamoto ya bidhaa feki, kwamba watu wengi wanajaribu kugushi zile lebo, wanajaribu kugushi picha. Kwa hiyo hii FCC imekuwa ni msaada mkubwa sana, kwa sababu tutakimbiza malalamiko yetu kwao, na endapo kitu kama hiki kitatokea hata kwetu, basi sisi tutakuwa kiongozi kwa kufuata utaratibu kwenda kulalamikia FCC ili waweze kufanyia kazi changamoto hii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.